Okay, huyu anasema habari dokta, samahani kwa usumbufu, ila haukunijibu jibu langu. Nikamuuliza sorry, nikumbushe swali nitakuwa nimesahau na message labda imefutika. Akaniambia sina hamu na mume wangu nikiwa naye karibu, ila kama hayupo nina hamu balaa. Pili, kama tunafanya tendo la ndoa akikaribia kumaliza ghafla hisia zake, hisia kwake inakata na mpini unalala, anashindwa kumaliza. Hivi shida itakuwa nini? Tatu, hata nikijitahidi kumfanyia vitu mbalimbali vya kumridhisha utakuta anakumbuka maeksi na kwenda kufanya nao mapenzi. Naomba msaada wako dokta, hiki kitu kinaniumiza sana. Kama ni style nimemaliza zote. If is a treatment, I treat him like a king. Sijawahi kumsaliti hata mara moja, ila yeye sasa sijui kinachompelekea kuonana na maeksi wake ni nini. Wanafunzi wangu, nilipopokea ujumbe huu nimeumia sana. Inaonyesha ni kiasi gani huyu dada anapitia maumivu makali sana katika ndoa yake, mume wake kurudisha mahusiano na watu wengine wa nje. Sasa masuala ya usaliti huwa ni mapana sana, na huwa ninashindwa kuweza kujaji upande mmoja. Lazima niweze kujaji pia na upande wa pili. Lazima niweze kuongea na wahusika wote wawili tuweze kujua changamoto iko wapi. Lakini moja ya kitu ambacho nataka uweze kujifunza ni kwamba usaliti huwa una chanzo chake, huwa haiji hivi hivi. Kuna vitu ambavyo tunapaswa tuwe navyo makini sana kabla hatujaingia kwenye ndoa. Uweze kumwangalia vizuri mwenza uliye naye, uweze kujiridhisha kwa mwenza uliye naye. Changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi tunakurupuka kuingia kwenye ndoa pasipo kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Hivyo basi, dada huyu nimemtafuta, nimemwambia niweze kuongea naye. Inawezekana na wewe unayeniangalia hapa unapitia changamoto hii sasa hivi. Huwa napenda niweze kuongea na mtu face to face, lakini sitoishia tu upande mmoja, huwa lazima niweze kuongea naye upande wa pili. Lakini kuna vitu vya ziada ambavyo vinaweza ukavifanya mwanamke na ukawa wa tofauti kwa mke au mume wako. Inaweza isiwe tendo la ndoa, hata mambo mengine tu ambayo yatakayokusaidia kuweza kuboresha mahusiano yako, kuweza kumboresha aina ya mke wako. Twende katika video inayofuata ni tujifunze.